I'm going to start with the simply supported span. Nataka nijue kwa simply supported span ni chuma gani tutatumia. Nitakuja hapa nichukue the redistributed moment yenye iko mingi sana ambayo ni 91.2. Nikuje niweke hapa 91.2. Then the longest span, ukikuja hapa kwa main spreadsheet yetu utaona the longest span ni 5.2 meters. Utakuja hapa uweke 5200 millimeters. 450 na remain, 2 so ina remain, 2 so ina remain, hiyo ina remain. So ukiangalia hapa, we make sure that this is a T-beam which is simply supported, which is okay. T-beam, top steel ni 12. So hii hesabu inatuambia hapa, if you can see here, let me zoom a bit, utapata provide 3T16 which has an area of 603 millimeters squared, na design yenyewe inataka 578. So ukishajua design yenyewe inataka 578 millimeters squared, nitakuja nichukue chuma za D12 tatu zinanipea area ngapi? Haifiki 578. Niende kwa chuma mbili za D16, haifiki. Mpaka nikuje nione nahitaji chuma tatu za D16 zenye ziko na 603 millimeter squared, which now at least surpasses reasonably the 578 that is recommended. So guys, takuja hapa hivi niseme beam yangu huku chini inataka T16 tatu. Hiyo nimalize. To make sure that everything goes well when I'm now designing the top steel. Top steel ina avoid hogging pale kwa support. So nitakuja nichague support hapa, ni make sure ni T-beam yangu iko hapo, alafu nikuje hapa ni make sure nimeenda kwa distributed moment ya support, nichukue the biggest which is 124.4, 124.4, 124.4 kilonewton meter. 5.2 na remain 450, kila kitu na remain hapo hivyo. Hapa na make sure niko kwa support. Hapa inaniambia aje? Provide T16 tano, okay, for the top steel. Sasa nikiangalia kupanga T16 tano, what if niamue nitumie D20? Itataka D20 ngapi? Itataka D20 tatu. Okay, so nitaangalia nione kati ya kununua D20, D16 tano ni clog ile beam sijui iko na machuma mingi, unaona hata kufunga inakuwa ngumu, na choose kuchukua T20 ngapi? Tatu. So chuma zangu za juu zitakuwa T20 tatu. So any beam yenye iko hapa katikati, let me open this. I'm talking about beam kama hii along hii ya 5, hii beam ingine hii, hizi beam zote hizo axis zenye nimeselect zinafaa zikuwe na T20 ama D20 tatu juu na 3T16. Hesabu ndo inasema hivyo. So wewe ukienda pale kwa ground uanze kuambia fundi wako, D16 ni mingi sana wewe, hiyo ni pesa mingi, eh? Unaanza kuona design at in the name of saving. My friend, hiyo nyumba inaanguka na hata inaweza kosa kuanguka saa hii. Later uanze kuona funny funny cracks kwa slab, funny funny cracks kwa column, eh? So make sure you call Engineer Ivan for a site visit, ndio akuwezeshe kuplan better na kubuild better. See you in the next one.